Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Tunakusifu,
Yahweh, Yahweh, tunakuabudu. Yahweh, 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 tunakusifu.
Tunasifu.
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Hallelujah.
Amen.
Asante, asante, asante tena. Tunashukuru tena Mungu tena magharibi ya leo tukiwa wazima. Tunashukuru Mungu kwa kuona sisi wote popote tulipo tuko wazima. Wenye walipitia katika shida mbalimbali wote tunawaambia pole, na wenye kuwa na furaha wote tunawaambia furaha pamoja nanyi. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wote popote mulipo duniani, wasikilizaji wetu, tunafika tena kwa muda mzuri ambayo yenye Mungu aliweza kutuandalia kwa kuona tena kufika kwa magharibi ya leo sisi wote na tuko pamoja. Tunasema jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lipewe sifa. Basi tunawasalimu wandugu popote mulipo, wenye kuwa Kenya, kuna dada Nakalumba Diana. Tunasema tunakusalimia tena tena katika jina la Yesu Kristo. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Huko mko salama, mnafanya vyema kwa kutusikiliza. Basi Mungu awajalie neema yake na awajalie baraka kuu. Kuna wandugu wasikilizaji wengine wenye kuwa katika nchi mbalimbali. Kuna wenye kuwa Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, hata Asia kule Bulaya yote. Tunawasalimu nyinyi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema msalimike, msalimike. Tunawasalimia tena watumishi wote popote mulipo, watumishi wa Mungu pamoja nasi. Tunasema Mungu awabariki kwa kazi njema mnayofaa, kwa kupanza sauti kwa ajili ya neno la Mungu, kwa kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema ile ni kazi njema mnayofanya, mliochagua, sababu ndiyo ahadi aliyoweza kutuahidia sisi watumishi wa Mungu. Basi popote mulipo, mkae kimya, mturizane, sababu tuko pamoja na Bwana, tupate kufatana kwa umoja kwa umoja, tukisikilizana wandugu wasikilizaji, tukichangia neno la Mungu, sababu Mungu anataka tuchangie neno lake na tuzidi kuipanua na kuiongeza katika dunia. Huu nikisikia patia mwenzako ambayo naye anataka kusikiliza, sababu injili ya Kristo ipambaye duniani kote. Sababu anasema kabla dunia yote haiyatambua injili ya kweli, kama haijafika ndani ya dunia, Bwana Yesu Kristo hatakuja. Lazima usije useme Bwana, mimi sikusikiliza, nimekusikia wapi nikakosa kufata. Lakini fanya kazi njema ya kutangaza habari ya Yesu popote ulipo. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Sibomana Vincent. Ndani ya studio nina dada, naye tuko pamoja naye awasalimu. Karibuni dada kwa studio.
Asante ndugu, nashukuru Mungu ya kutuwezesha jioni ya siku ya leo. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, tunasema ni asante. Nashukuru Mungu kwa wasikizaji wote mbalimbali tofauti, Tanzania, Kenya, mahali popote mupo, ni vizuri kusikiza neno ya Mungu, inatujenga njia tofauti tofauti. Nasema asante Sister Diana, nasema ni asante vile unatupata kila siku. Nasema kwa Mwenyezi Mungu uzidi kuwa unatupata, na chochote unapitia Mungu akufungue, na chochote unapitia chenye umelilia Mungu siku mingi, kama kwa kimo, chochote chenye unapitia, kila mtu ako na njia yake yenye anapitia tofauti. Yangu sio yako, yako sio yangu, sio ya dada, sio ya ndugu, lakini chochote Mungu akubariki, uzidi kuwa unaendelea na sisi, hautabaki vile umekuwa kama tujaanza. Najua ndio wakati unaendelea kutufata na sisi pamoja, tunakuanga na chenye tunajifunza, tunakuanga na chenye tunakula kinatushibisha, tunasema ni asante. Kwa majina naitwa Mercy Namara. Kama tunaenda mbele na kipindi chetu, kama vile tunakuanga kwa Sauti ya Mwokozi, kwa Injili. Asante. Wenye wamegonjeka bado uko hai, naye tunasema ni asante. Kuna wenye siku ya leo wamefariki, wengine wako kwa matanga, wengine wako hospitali, wengine wana chakula, wengine watoto wajapata pesa ya mtihani, anasema mtoto wangu atakuwa aje, lakini yote wachia Mungu. Wakati tunaenda kugawana neno, gawana neno, hautabaki kama vile umekuwa kutoka asubuhi. Na wakumbushanga nti wakati tunaelekea kufungua mkutano wetu, tunafunguanga na maombi. Na we mahali huko kama tujafungua, anza kuomba. Sisi tunafunguanga na maombi, tunafunga na maombi. Na wewe mahali popote huko omba, kama ni kutubu, tubu. Chochote chenye unapitia mimi sijui. Kuna wenye wajaokoka, unataka wakati tunafunga mkutano, kama umeguzwa na okoka, unapokea Roho Mtakatifu. Hata kukuta kama uko na mawazo ya kutoka jana ya asubuhi, umegombana na fulani, kinywa chako kimetumika vitu vingine vyenye vistahili mbele za Mungu. Ni kitu ya maana kukuwa nakumbuka maombi na kukuwa nakumbuka kukuwa mtoto mnyenyekevu mbele za Mungu. Ndiyo maana heshima ni kitu ya maana. Kukumbuka heshima mbele za Mungu sio kitu mbaya. Kumpea heshima sio kitu mbaya. Kukuona wakati anaweza kukukanya, mtoto wangu hapo amefanya aje? Usione kama shingo yako kubaki ikiwa ngumu. Mwambie yenyewe nimekosha Mungu, lakini naomba msamaha. Kwa wenye wameshaokoka, wenye wameokoka na wenye wajaokoka ni kutubu, atuondolee dhambi. Hiyo tulijisomako siku zenye tulikuwa hapa. Sasa wenye hajaokoka tubu dhambi. Mwenye umeokoka kama umekosea baba yako, muombe msamaha na ujitangaze, tukule chakula cha roho, tupate mahali shitakiti kama kuko safi. Hiyo yote nasema na asante. Vile venye mchoki kutumia keredo, pesa ya siku ya, pesa ya saa hii kuipata nayo ni ngumu, lakini yote tunasema ni asante. Asante ndugu, tupeleke mbele.
Asante. Asante kwa salamu hiyo na asante kwa maombi. Mungu akubariki. Tutaanza maombi. Tuombe. Baba wetu Mungu uliye juu mbinguni, Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, Mungu, tunashukuru tena kufikisha kwa magharibi ya leo tukiwa wazima. Tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Mwenyezi Mungu, ninarudi kushukuru sana kwa kukubali sisi ambao wenye kwa hatustahilie, unatukubali nasi tuje tuseme tuweze kuzungumza kwa neno lako. Ile ni sifa na utukufu Baba. Nasema asante kwa yote ambao wewe unatujalia Mungu. Ndio maana kwa wakati huu ninaweka mkutano wetu hapa mbele zako katika lugha hii ya Kiswahili, sababu lizungumza tuseme tangaze injili yako popote duniani. Tunasema asante Mungu kwa kutuwezesha nasi. Sifa na utukufu ni wako Baba. Ndio Baba, tunakomba kwa ajili ya mkutano hii tunaenda kuanza saa hii. Tunakomba Mungu tuhurumie kwa yote tuliyopitia, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Uturehemu Kristo kwa wingi wa rehema zako Baba. Ndio kwa maana tunakuomba nguvu ya Roho Mtakatifu atuwezeshe, sababu sisi wenyewe hatuwezi jiwezea kitu, sababu bila Roho wako Baba hatuna neno ambalo tunaweza kunena mbele za watakatifu yako inayoweza kusikilika. Mbali tukiongozwa na Roho Mtakatifu wako, ndio tunakuomba Baba utusaidie, acha sisi tutoke, Roho wako akae ndani mwetu, afanye kazi yake Baba, apate kufundisha watu na wote atakaosikia neno hili Baba, imjalie nguvu na kuweza kuisikiliza na kuitambua na kuweza kuelewa, sababu maandiko yanena nataka watu wote kuokoka na kutambua ukweli Baba, sababu lisema kabla injili ya kweli hayapambazuka katika dunia yote, Kristo hautakuja, sababu uko Mungu mwenye upendo, uko Mungu mwenye nguvu, ulitutakia mema, unataka sisi wote tuishi katika uzima wa milele. Ndio Mwenyezi Mungu tunaomba tukishukuru, sababu unasikia kilio chetu, unasikia maombi yetu, unasikia Baba yote tunaomba Baba. Hayo yote tukuomba tukupitia jina safi la utukufu la Bwana Yesu Kristo. Amen. Asante. Basi wandugu wasikilizaji, tunafika tena kwa muda mzuri sana. Tegeni sikio usikilize, sababu kichwa cha kipindi chetu hichi tunasema tunasimama kwa ajili juu ya imani. Kwa ajili ya imani ndiyo kichwa cha kipindi chetu, sababu bila imani yote ni bure hapa duniani. Na anasema imani bila matendo ni bure, na matendo bila imani nayo ni bure. Kuwa na imani, kuwa na shaba juu ya maisha yako. Shaba ya mzuri unayo yenye Mungu anatutakia ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ni kumwamini Yesu Kristo atuondolee dhambi, sababu bila Yesu Kristo hakuna mwingine anaweza kutuondolea dhambi. Juu kwa maana na Mungu anataka sisi wote katika dunia tuamini, tutubu dhambi, tuweze kusamehewa, sababu bila kuamini Yesu Kristo hakuna mwingine ambao unaweza kulilia anaweza kusaidia kukuondolea dhambi. Hakuna mwingine unayekimbilia apate kusaidia katika magumu unayopitia. Basi wandugu wasikilizaji, Yesu mwenyewe alizungumzia kwa wanabii wote walipokuja hapa duniani, hakuna nabii ambaye tuliweza kusikia amejizungumzia kwa ye mwenyewe kama vile Yesu Kristo alipozungumza. Yesu Kristo alipozungumza Yohane sura 14 mstari wa 6, Yesu amejizungumzia akisema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima wa milele. Hakuna anaye kwenda kwa Baba bila kupita kwake Yesu Kristo. Kwa wanabii wote, yoyote ambaye anajua kuna nabii aliyekuwa katika duniani hapa mudunia, aliyekuja akizungumza neno la Mungu, aliyezungumza neno kama lile, hakuna. Hata alikuwa ametabiri namna gani, amefanya miujiza namna gani, amefundisha namna gani, hakuna neno aliweza kutambukia akijisema hako mimi ndimi nabii, aliyesema mimi ndimi njia, aliyekuwa amesema mimi munitazame mimi, ya kwamba mimi ninaye uwezo na mamlaka, ya kwamba mimi Ndimi njia ya kuwafikisha mbinguni, mimi ndimi njia ya kuwapatia uzima. Hakuna, hakuna bila ila tu Yesu Kristo peke yake, hakuna, hakuna mwingine. Na ndio ule tunayowazungumzia, tunawatangazia popote duniani mulipo, wandugu wasikilizaji, popote mulipo, Mungu anataka tuamini neno lake, tumwamini mwana wake wa pekee. Ila tukimwamini Yesu Kristo ndio tutaweza kuondolewa dhambi. Pasipokuwa Yesu hakuna mwingine. Ndio nawaambia wasikilizaji popote mulipo, wandugu wapendwa, wakaka na wadada wote, popote mulipo, mumamini Yesu Kristo. Usifurahie sana kuona maisha yako kuondoka ndani ya dunia hii na uyaamini Yesu Kristo. Yoyote ambayo ulikuwa unaaminia, yote yenye ulikuwa unafanya ni nzuri sana, lakini bila kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, nakuchokea bure. Hata kama unatoa namna gani, hata kama unasaidia namna gani, hata kama unaomba namna gani, ile haitaweza kusaidia, haitaweza kuondolea dhambi. Na utafika kumuda ya kufa, utafariki, baadaye utaenda kuzimuni, utaenda motoni na matendo yako ile mazuri yenye umetenda. Na ndio tunawatangazia wasikilizaji popote mulipo, yeyote alikuwa anasema mimi nina dini yangu, kupitia ndani ya dini yangu ndio naweza kufika kwa Baba. Ndani ya dini hakuna uzima. Ile nakwambia, ninakwambilisha ukweli, ninakwambilisha ukweli ndugu msikilizaji, dini haitaweza kusaidia, dini haitaweza kufikisha mbinguni. Ile ni matendo mazuri unayotenda ya kinadini, sababu itakufurahisha hapa dunia, ndani ya mwili utafurahia na utabarikiwa katika dunia hii, lakini mwisho ya ile itakuwa kulia na kusaga meno. Na ndio kwa maana kwamba kwa ile matendo yako mazuri unayotenda, karibisheni Kristo akwe ndani ya matendo, ndio itaweza kukamilika mbele za Baba, na ndio itaweza kubarikiwa, na ndio utaweza kupata baraka hapa mudunia hata na mbinguni. Kwa maana hapa ndani ya dunia utaishi na furaha na amani. Mwisho ya furaha ile utafurahishwa tena kwa Baba. Wakati unapotoweka ndani ya mwili hii utaweza kupata makao mazuri, utaweza kupata pumziko la amani, na mwisho yake itakuwa furaha na shangwe mbinguni. Na ndio tunawaambia wandugu wasikilizaji, popote ulipo, usijivunie ya kwamba mimi niko dini, usijivunie ya kwamba mimi niko na cheo ndani ya kanisa, ndani ya cheo. Bila Yesu Kristo ile ni bure. Na ninakwambia ukweli, ninakwambia ukweli, kama ukikuwa umeaminia na unasema mimi nimebatizwa katika dini yangu, umebatizwa katika dini lakini haujabatizwa kuingia katika ondoleo ya dhambi, haujapata ubatizo wa kuondolewa dhambi. Na ndio kwa maana nakutangazia ndugu msikilizaji, tunakwambia kimbia haraka umtafute Yesu Kristo mzima. Ufananishwe kama ule mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alipomkutana Yesu Kristo aliweza kuzungumza na Yesu. Yesu akamwambia, ungelinijua, ungelitambua, ungenipatia maji nami ningekupatia maji ya uzima. Sababu hautakufa tena kiu. Kiu ambayo yenyewe alikuwa alimemzungumzia akimwambia, alimwambia hautakufa tena kiu. Ilikuwa kiu gani? Kitu ya kutafuta, kiu ya kutafuta wanaume. Ilikuwa kiu ya kutafuta fedha. Ilikuwa kiu ya kutafuta maisha ya kidunia hii. Lakini Yesu akamwambia, ungenikubali ningekupatia maji ya uzima, hautarudi tena kufa kiu. Sababu mwanamke hakufahamu ambao Yesu alikuwa anamwambia maneno ile. Na ndio kwa maana hakujua kama Yesu anamwambia nini kwa ajili ya ile maji ya uzima. Maji yenyewe Yesu anamupa yenyewe hataongeza kufa tena kiu, hakuitambua. Yesu alikuwa anamwambia, ukinipatia kwa maji, ukikubali nikupe maji hii, ukiniamini nikupe maji hii, hautarudi kufa kiu. Sababu mwanamke alikuwa na kiu, anakunywa, yeye alikuwa anafikiria maji anaikunywa kila siku, lakini haikuweza kumaliza kiu yake. Kila mara alikuwa anatamani, kila mara alikuwa anatamani kunywa, alikuwa anatamani kunywa, alikuwa anatamani kupata mwanaume, alikuwa anatamani kupata fedha.
sababu ndio kiu yake yenyewe alikuwa nayo. Lakini kumkutana Yesu Kristo anakupatia maji ile ya uzima, hautarudi tena kufa kiu. Bila Yesu Kristo utahangaika mchana na usiku, uko unatafuta fedha, hautatosheka na utakufa na uko unatafuta fedha. Bila Yesu Kristo utakufa na uko unatafuta wanaume, hautaweza kutosheka wanaume. Bila Yesu Kristo utakufa na uko unahangaika huku na huku, uko unatafuta kuua, hautatosheka damu za watu ambazo zenye unamwanga. Bila Yesu Kristo hautaweza kutambua ukweli, sababu bongo itakuwa kila wakati unataka ukweli na kudanganya wa kudanganya na kudanganya, sababu unaiona ndio faida, ile ni kiu yote. Inabidi upate kiu, ampatie yule anayeweza kumalizia kiu, ndiye ule Yesu Kristo tunayezungumzia leo katika magharibi ya leo. Basi wandugu wasikilizaji, tunawaomba, Yesu anatakia tumwamini tu. Ukimwamini utapata ile uzima wa milele. Na wewe hautafananishwa kama vile mwanamke yule aliyekuwa anasema yeye anajua na kuya kushota kwa kile kisima cha Yakobo ambao chenye aliwaachiaka. Kile kisima ilikuwa wanachota maji, ilikuwa neno ambayo haliwezi kusaidia, neno ambayo haliwezi kukuokoa, neno lenye haliwezi kukujenga, neno lenye haliwezi kutosheka. Kila mara unataka, unataka, kila mara unataka. Lakini ukubali Yesu Kristo, Yesu Kristo atakaa pamoja nawe na ataweza kusaidia.
Wacha vile unafunza tusomeko Yohane 7:37, mstari wa 37. Tunaongeza nasomeka kwa ile kiu yenye nasema nti ule mwanamke alikuwanga na kiu yake ilikuwanga kama tuseme ni wanaume, anachukua huyu leo, kesho anachukua mwingine, na tamaa, anakuanga na tamaa, ile tamaa yake kuwe inafanya nini, inaisha. Sasa ukafunza nti wakati alikutana na Yesu Kristo wakazungumza kwa mambo ya kisima ya Yakobo, akamwambia mimi maji yenye nitakupa ni maji. Hapa Mungu anatuambia nini kwa 37, Yohane 7 mstari wa 37. Ngoja 7, aka ni kidogo tunamalizia tunarudi kule. Wakati mwanamke alikutana na Yesu Kristo inakuwanga Yohane 4. Sasa hapa tunaenda kuona kwa Yohane 7:37.
Anasema nini? Ni vizuri sana.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. 38. Yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji, mito ya maji ya uzima itatoka tumbo lake. Hapo ndio nilikuwa nataka kuwakumbusha.
Endelea, soma tafsiri. Pale ni vizuri. Unasikia?
Wacha niwarudie. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiwa na kiu aje kwangu anywe. Yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji ya uzima atatoka tumbo lake. Na neno tunaenda 38. Na neno hili alisema juu ya Roho ambaye wale wenye kuamini watapokea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajakuja Bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado.
Unasikia sasa pale, unasikia kama ile neno tunayozungumzia.
Mtu akiwa na kiu akuje kwake.
Wandugu wasikilizaji, hii neno la Mungu haiko ya kwenda kukamata, unajifunza, shajifunza ama niingie katika masomo nikamate na kichwa. Tunatembea katika ufunulivu, tunafunuliwa moja kwa moja. Ona, mimi nilikuwa nazungumzia Yohane sura 4 kuanza kwa mstari wa 10 kuendelea juu, nilikuwa nazungumza kwa ajili.
Ndiyo.
Sasa dada yeye anaenda funuliwa tena sura 7 mstari wa 30.
Lakini yako somako tuone nazungumza aje. Unajua zinakuanga tofauti kwa kuzungumza hizi Biblia.
Sasa hapa ndio nasema hapa 37, 37 mstari wa 37. Tuko tuna katika Yohane sura 7 mstari wa 30, mstari wa 37 amesema nini? 37 na 38 anasema nini? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu naje kwangu na anywe. Anasema siku wewe ukisikia kiu, ukisikia kiu kuja kwa Yesu, sababu Yesu alisema mimi ndimi maji ya uzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata ukikunywa Yesu Kristo, ukikunywa Yesu Kristo hautarudi kufa kiu.
Ndiyo.
Ndio Yesu alikuwa anaambia mwanamke yule, alikuwa anamwambia ukinikubali dada, nisadiki, nikubali, nisadiki, nikupatie maji hii, sababu ukikunywa kwa maji hii hautarudi kukufa kiu.
Ndiyo. Ndiyo. Ni sadiki. Ndiyo.
Unasikia? Ndio kwa maana kwambia se mtu akisikia kiu yoyote, popote ulipo, ukisikia kiu kuja kwa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo akupatie maji ya uzima, sababu Yesu Kristo ndiye maji ya uzima. Yeye ndiyo chemchemu ya maji, yeye ndiye maji inayoleta usalama, ile ndiye itaweza kumaliza kiu, kiu ambayo ilikuwa ni kiu ni mbalimbali. Yeye ule mwanamke, yeye alikuwa na kiu ya wanaume.
Ndiyo.
Ndio kwa maana Yesu aliyemtabilia akamwambia, wewe una wanaume 5 na wa sita si wako.
Ndiyo.
Sababu alikuwa anachukua huyu, anakamata huyu, anakamata huyu, anakamata huyu, alikuwa amekwisha kufikisha wanaume 6.
Ndiyo.
Hasa Yesu akamtabilia akamwambia, dada, ungelijua unayezungumza naye, ungeliniomba maji nami ningekupatia maji ya uzima, hautarudi kufa tena kiu.
Ndiyo.
Yesu akishaingia ndani mwako anamaliza ile tamaa chafu yenye nakuletea kiu, hautosheke na ile yenye uko nayo. Unaweza kuwa na uko mama uko ndani ya nyumba yako, lakini sababu ya kiu ya wanaume hautosheke na mume wako. Na ndio kwa maana uchingana unahangaika, sababu hauyamkubali Yesu Kristo, hauyakutana na Yesu Kristo, hauyakutana na yule anaye na maji ile ya uzima, hauyakutana naye.
Ndiyo.
Unaweza kuwa unajidanganya, mimi naomba, mimi nafanya hivi, mimi nafanya miujiza, ile yote haujakutana Yesu Kristo. Ile kiu yenye uko nayo ya kuwa na chuki, sababu ya kukutana Yesu Kristo. Unaweza kuwa na uko kiu ya kupenda fedha, kila wakati unadanganyia Mungu, unadanganya Mungu ananiambia toa utabarikiwa. Ile yote ni kiu ya fedha. Ile nakuomba karibia Yesu. Ukimwamini Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, ataweza kukaa ndani mwako, atakuondolea kiu ile. Akamwambia mstari wa 8, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unasikia? Akamwambia aminie, amwaminie Yesu Kristo, sababu yeye ndiye chemuchemu ya maji ya uzima.
Yesu Kristo ndiyo chemuchemu ya maji inaweza kukuokoa. Yesu Kristo ndiye chemuchemu ya maji inaweza kupatia afya ya uzima wa milele. Hasa ndugu msikilizaji, popote ulipo, wewe ulikuwa unasema mimi nina dini yangu, nimekwisha kubatizwa ndani ya dini yangu, siwezi tena badilika, mimi ni mwamini, niende tena katika ile dini ya warokore. Umedanganyika. Umedanganyika, sababu Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu. Ukimwamini na utaweza kuokolewa. Ndio kwa maana nasema ukiamini Yesu Kristo hautakufa tena kiu, sababu maandiko yanena ukweli. Maandiko ni nini? Maandiko ndio neno la Mungu, limeandikwa. Na ndio kwa maana shetani alipokuja kumjaribu Yesu Kristo ameingia katika maandiko. Hasa we andiko wewe umelitosha wapi ya kusema katika dini ndio naweza pata uzima, katika dini yangu ndio naweza pata maji ya uzima, katika dini yangu kule ndani ya dini kuna Yesu Kristo? Umedanganyika. Na ndio kwa maana nakwambia, anaagiza watu wote popote walipo watubu,
Ndiyo.
sababu ameweka muda ambao ataweza kukatia kwa hukumu. Kwa yule aliyetayarisha mwenye atakatia ndani hukumu. Na ndio kwa maana nakwambia tubu leo. Tubu leo ndugu msikilizaji, sababu haujui muda, haujui wakati. Tubu leo, usiseme mimi ndatubu kesho, haujui ya kesho. Unaweza sema ndaitayarisha kesho, baadaye husika na kutokea.
Ndiyo.
Ukiondoka bila kutubu, ole wako ndugu mpendwa. Unasema mimi katika dini wananijua, katika kanisa yangu wananijua, mimi ni mtumishi ndani ya kanisa. Lakini ndugu msikilizaji, kama haujakutana Yesu Kristo, kama uchingali na ile kiu ambayo yenye inasomeka hapa, kama hauna chemuchemu la maji na uchingali katika kiu zile ya wanawake wala wanaume wala kupenda fedha wala kupenda vitu vyovyote kuliko Mungu wako, ndugu umedanganyika. Kama haujamwamini Yesu Kristo, haujakutana, hautamaliziwa kiu. Lakini ukimkutana Yesu Kristo, ukimwamini Yesu Kristo, utaweza maliziwa kiu, utaweza pokea maji ya uzima, utaweza pata maji yanayotoka katika chemchemu mzuri, ndiyo neno la Mungu litokaye kwa Mungu, kinywani mwa Mungu tunalo linena leo hii. Mstari wa 39, na neno hilo nililisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watapokea baadaye. Yesu, ili neno nimebambia, hii neno haiko ya mwili, haiko enda ya kwenda kujifunza. Anasema naingia katika teolojia, wakati naingia katika teolojia ninaandika ndani ya makaratasi yangu, wala ninaandika ndani ya akili yangu, ninayoandika ndani ya mawazo yangu, inatembea katika ufunulivu. Ndio kwa maana wakati mimi nilikuwa nazungumzia dada amefunuliwa. Amefunuliwa. Sababu hakuna mahali kwenye alienda tayarisha, anasema tumetayarisha, tutasema nini, tutaambia watu nini leo watu. Hakuna. Mbali masemi, kama Kristo iko ndani mwako, masemi yako yenyewe itatokea ni neno la Mungu, yule atafunuliwa. Na ndio kwa maana walisema, Biblia inasema wakati mnapokusanyika kuna mmoja anayefunuliwa neno, mwingine anafunuliwa nyimbo katika kusanyiko. Wakati unapokusanyika hapa, dada amefunuliwa neno. Na neno hili ndilo inakamata na mstari wetu na kipindi chetu cha kichwa cha kipindi chetu kwa ajili ya imani. Na Yesu anaambia ukimwamini utapokea maji. Na nasema hapa, nasema ameizungumza kwa Roho. Yaani wakati Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, lakini yeye amekizungumza katika Roho, kwa sababu alijua ukimwamini bado utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alivizungumzia vile, kwa maana Roho ilikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Yalisema alikuwa anazungumzia akifundisha wanafunzi wake, akawazungumza, akawafunulia, akisema anayekuwa na kiu akuje kwa Yesu. Amini kuja kwa Yesu. Ile njia zote zenye ulikuwa unapitia dada, ndio kwa maana wala mama wala kaka, yote ulikuwa unapitia ndani, ulikuwa unapitia katika dini, na imani yako ulikuwa umeiweka katika dini yako, lakini ndani ya dini hakuna uzima. Ndani ya dini hautapata maji, hamuna maji ya uzima. Mbali kule kuna masheria, kuna madesturi, wanakusomesha desturi, hawakusomeshe upate kutambua Yesu Kristo. Sababu bila Yesu Kristo hakuna njia nyingine utaweza kupata maji ya uzima. Bila Yesu Kristo hakuna nafasi nyingine, ama kwa mtu fulani, ama nabii fulani, ama mtu yoyote mwenye unasikia anazungumza katika neno la Mungu. Wewe unajua sasa ni pastor, ulikuwa unajua kama ni mkubwa, kama ni bishop, wewe unaona iko na Biblia mchana usiku. Ndugu mpendwa, ninakuambilisha ukweli hii. Ukweli ndio hii. Yesu anazungumza. Imeandikwa, bila Yesu Kristo hakuna kwenye utaweza pata ile maji ya uzima. Bila Yesu Kristo hautaweza kupata njia ya kukufikisha kwa Baba. Bila Yesu Kristo hautapata uzima. Bila Yesu Kristo hautapata ukweli ndani mwako. Na kila mahali, kila wakati utakuwa unadanganya, nasema nina Yesu, lakini wewe ndio mchana na usiku wanakuona mchana, lakini usiku unalala katika nyumba za watu. Sababu ndio kiu, kama hauyachawika unaona hauya kuwa na amani. Lakini nakutangazia ndugu msikilizaji, Biblia inakwambia Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 30 mstari wa 30 amekwambia, lakini nyakati ya ujinga, wakati yako ya ujinga Mungu akuhesabia. Ameweka, ameagiza kwa watu wote waliokuwa nafasi yote watubu. Hakuna kingine chenye sana kutaki iko. Hataki fedha zako, hataki kutoa yako vile unatoa, anataka utubu, uamini, utubu.
Na kwa nini Yesu Kristo anatuambia tutubu? Kama tujaenda kwa Vitendo vya Watume, wacha tusomeko Petro ya kwanza mstari wa 4, just tuwapitie tu. Tuone kwa nini juu naona hapa anatuambianga tutubu. Vitendo vya Watume pale vinatuelezanga vizuri tunaondolewa dhambi katika neno ya yenye Yohana aliyosema. Sasa hapa tuone nao kunasomeka aje. Lakini nyinyi ni taifa chaguliwa, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio mali ya Mungu wenyewe, mupate kutangaza uzuri wake, ambaye aliwaita nyinyi kutoka giza mwingie katika nuru yake ya ajabu.
Amena. Unasikia?
Nyinyi
Tunatangaza neno la Mungu, tukitangaza neno la Kristo, sababu yeye ndiye nuru inayetoa watu katika giza ili tuweze kutoka katika giza. Na wewe ukikataa kumwamini Yesu Kristo, unasema umeamini dini yako. Ndugu msikilizaji, niko nakuambilisha kweli, uko katika giza.
ndiyo.
Kuja kwa haraka uje katika nuru, sababu Yesu Kristo ndiye nuru aliyekuja kuangazia katika giza ili upate kujitambua wewe mwenyewe, sababu ndani ya giza hawezi jitambua. Lakini kikuja ndani ya nuru inaonekana kama giza imeondoka ndani ya maisha yako.
Ndiyo.
Ndio kwa maana tunakuita tukitangaza, tukipanza sauti.
Ya 10.
Aha.
Nyinyi msiokuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamukupata rehema, lakini sasa mumepata rehema.
Unasikia? Zamani sisi tulikuwa taifa lenye tulikuwa mataifa, hatukuwa hatukubaliwe na Mungu, hatukuwa hatujulikane.
Sababu ya nuru ilipokuja, sababu ya Yesu Kristo, tuliweza kuhesabiwa. Tumehesabiwa kama watoto wa Mungu. Tumepewa rehema kwa bure. Na ndio kwa maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Haiko kwa matendo yetu, haiko kwa nguvu zetu. Hakuna matendo ambayo tumeweza kutenda kusudi tupokee. Na ndio kwa maana tunaitangazia kwa watu yoyote popote walipo, waamini Yesu Kristo, watubu, wasamehewe dhambi, na waingie katika nuru, na wahesabiwe kama watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Pasipokuwa ili utakuwa mwana wa taifa, na ukikufia katika taifa lako, ole wako ndugu mpendwa, sababu utakuwa katika giza. Na ndio kwa maana tunakutangazia, tunasema popote ulipo ndugu msikilizaji, wewe unayepokea neno hili, ijiongezee kwa wenzako. Sisi wote tutangaze neno la Mungu popote duniani, ifike duniani kote, watu wote wajue jinsi wanaweza kimbilia ili watoke katika giza. Wapi wanaweza kuja ili wapate kuondolewa dhambi, wapi kwenye wanaweza kuja wapate kumaliziwa kiu, wapatiwe maji ya uzima, ni wapi? Ndio njia hii tunalihubiri.
11.
Mm.
Wapenzi,
Basi.
ninawasihi nyinyi kama wageni na wasafiri, mtoe tamaa za mwili
Mm. Mm-hmm. Mm.
zinazopigana na roho.
Unasikia? Anasema toweni wa ndugu wapenzi, wa ndugu wasikilizaji popote tulipo, toa tamaa za mwili ndani ya maisha yako. Toa ndani tamaa za mwili katika neno la Mungu. We neno la Mungu naweka kama tamaa yako ya mwili. Unafikiri mwili itaweza kushukuru? Ama mwili itaweza kumsifu Mungu? Ama mwili itaweza kumtambua Mungu? Toa tamaa yako katika neno la Mungu. Toa biashara katika neno la Mungu. Toa biashara, mawazo yako ya tamaa mchafu. Unaweka tamaa yako ndani ya neno la Mungu. Unageuza neno la Bwana sababu ya tamaa zako. Biblia inakwambia toa tamaa. Toa tamaa mbaya katika neno la Mungu, katika njia zako. Acha kudanganya watu na kupoteza watu. Acha watu wa Mungu wamtafute Mungu, wamtambue. Usijiweke faida zako juu ya neno la Mungu. Usiweke tamaa zako, unataka biashara unaifanyia katika neno la Mungu. Nakwambia ndugu msikilizaji, uchingali mwana wa taifa na uchingali taifa, uchingali katika giza, lakini Yesu ni mwenye rehema, anakwambia kuja upesi, kimbia na hujapata adhabu, sababu adhabu iko na malipo iko. Wewe unayependa fedha kuliko kufanya kazi ya Mungu, unasema kabla wajanilipa sitaenda kufanya kazi. Unaenda na unaenda fanya kazi ukiwa unaenda fanya kazi ya Mungu sababu ya kushurutishwa, sababu najua mwezi kiisha ndapokea mshahara. Wanakuambia ndugu mpendo, ole wako. Ole wako ndugu msikilizaji, wanakuambia tubu leo usamehewe. Toka katika giza yako umwamini Yesu Kristo, sababu yeye ni nuru inayekuja kwako ipate kuangazia ndani mwako, upate kujitambua. Sababu ukiondoka kwa wakati hii, ukikuchingana fanana katika uchingana fanana vile ulivyo, ndugu msikilizaji, nakwambia ole wako. Lakini tunakuita muda chingali, na ndio kwa maana Mungu anakuweka, anakuchunga, anakumchana na usiku, anakulinda. Unapitia katika matatizo hii na hii, anakupitiza. Haikusema sasa ni nguvu zako, ni neema ya Bwana, sababu Mungu afurahie kuangamia kwa watenda maovu. Ndio kwa maana kupatia muda ili uweze kutengeneza, utoke katika giza yako ukuje katika nuru, utoke katika tamaa zako za mwili, utoke kwa zile makiu zako unazo zinao faida zako za mwili, uje kwa Yesu kabla haujaondolewa. Ndio kwa wana kuacha. Usifikirie kama masasi ile unapitia, ile matatizo unapitia mbalimbali, unafikiria ni kwa uwezo wako. Ni kwa neema ya Mungu, sababu anakuweka, anataka, anakuchunga. Kama unaweza sema Yesu iko wapi na mimi nataka muamini nitoke katika giza hii. Anakuwekea ile muda, miaka unayo ile, anakuwekea sababu anakuchunga. Wale wako ukiondoka hapa duniani, kutoka katika mwili hii na hujamwamini Yesu Kristo, ole wako. Na ole wako ndugu msikilizaji, wewe unayesikiliza unasema mimi niamini katika dini yangu, ninaamini ya kwamba nikikufa mimi wataniombea, mimi ndaenda mbinguni. Nakwambia ole wako ndugu msikilizaji. Nakuita, Yesu anakuita mbio mbio, anakwambia kuja katika nuru. Tusikie mstari wa 11.
Tunaenda kwa 12.
Muwe na mwenendo wenu mzuri kati ya mataifa, ili kwa maneno ambayo wanawasingizia nyinyi kuwa watenda mabaya, wakiona matendo yenu mema, wapate kutukuza Mungu siku ya hukumu.
Unasikia anasema kuweni na mwenendo mzuri. Mwanamke aliposikiliza Yesu, alipopatia Yesu muda, akamsikiliza. Alipomsikiliza akaamini, akakumbuka, anasema yawezekana huyu ndio nabii ambao walikuwa wamemzungumzia tangu wamemzungumzia. Ndio huyu ndio nabii. Mwanamke amekamata njia mbio mbio, haraka haraka mpaka Samaria, akaenda kumtangaza Yesu Kristo. Ndiye alikuwa wa kwanza kwa kutangaza. Ndio kwa maana waambia wanawake, mko na heshima kubwa mbele za Bwana, mko na nafasi kubwa mbele za Mungu. Mwanamke alianza kumtangaza kabla wanafunzi hawajamtangaza, sababu alienda kutazama akaona ule ndiye anaye uwezo, ana maji ya uzima. Kristo yule ndiye ana maji ya uzima. Mwanamke aliposikia habari hii alikimbia haraka kwenda kumtangaza Yesu Kristo, akiwaambia watu, njooni muangalie mwanaume ambayo amezungumza juu ya matendo yangu. Inaonekana ndiye yule Masia ambayo Mesia walikuwa wanazungumzia amekuja. Watu walikuja kumtazama na kuja kumwamini. Walimwamini. Hasa na wewe ndugu msikilizaji, nakwambia kimbia kama vile mwanamke Msamaria aliyekuwa akishatambua ya kwamba Yesu Kristo ndiye ana chemuchemu ya maji ya uzima, alienda kumtangaza. Hasa we pahali pa kwenda kumtangaza, na kwambia unaenda tamaa zako, mwenendo yako inaonesha kama vile unafanana je namna gani ndani ya roho yako. Anakwambia ole wako, kesho utahukumiwa. Malipo iko, utalipiwa. Ndugu msikilizaji, malipo yako iwe mwenendo unaye mwenendo mbaya, malipo yako wewe unayesema mimi sitaki kumwamini ule Yesu Kristo, mimi ninabaki katika dini yangu. Ole wako ndugu msikilizaji. Yesu anakuita, Yesu anakuhitaji, hakuna mwingine anayeita, anaita wewe mwenyewe anayesikia neno. Unasikia neno lakini unaleta kiburi, haupendi kutoka katika giza, hautaki kuleta ile mazambi zako ziangaziwe upate kuondolewa dhambi na uchingali hai. Unachungu utaondolewa dhambi, kisha fariki watakuombea ondolewe dhambi. Nakwambia bongo hiyo, na la haitawezekana kabisa. Ndio kwa maana kuita tunatangaza habari njema ya Yesu Kristo, sababu alisema tangazeni habari njema popote duniani, katika mataifa yote, katika watu wote, mahali popote kwenye kuna stahilia na kwenye hakustahilia. Ndio kwa maana mahali penye nipo siwezi mkufia haya Yesu Kristo, ninamzungumzia. Ukinichukia unanichukia, nasema asante. Ukinichukia nasema asante. Ukinidharau nasema asante Mungu. Mimi ni nani naye mimi nadharau? Alikuwa kila mtu yote anakupenda, dunia yote ikikupenda, ujue kama uko hauko wa Mungu, ujue kama uko mbali na neno la Mungu. Ukiona dunia ikikupenda, nasema wewe ni mtumishi wa Mungu, dunia yote nakupenda. Kuko question mark.
Jua hapo Mungu hayuko.
Uko kinyuma ya kibibilia, jichunguze ile masifa wanaokupatia ndugu mpendwa, inakupeleka katika moto. Ukiona watu wanasema enda kwa mtumishi fulani, enda kwa mtumishi fulani, watu wanakutana we, wanakupigia magoti, wanakuabudu, mtumishi, mtumishi, kila mtu wewe unataka muombea, kila mtu anataka kuja kwako umtabilie. Ndugu mpendwa, ninakwambia umepita kinyume ya kibiblia, haujui maandiko nasema Mungu ni adui ya yule mtu anayependa dunia.
Hapo ni bongo.
Ukiwa rafiki ya dunia, uko adui mbele za nani?
Ndiyo za Mungu.
Mbele za Mungu.
Na mwenye umeamini Mungu ya ukweli huwezi kuwa na marafiki wengi.
Ukiona kitu ambao watu wanapenda, Kila mtu yote anapenda kile kitu, ujue haiko cha Mungu, haitokani na mapenzi ya Mungu. Yesu alisema na watuma katika kondoo ndani ya mbwa mwitu, watawadharau, watawachukia. Akasema mkiona mimi vile inatendeka kwa ajili yangu, unafikiri nyinyi kwa ajili yenu itakuwaje?
Ndiyo.
Inanifikia mimi
Mtoto wa Mungu
mti mkavu, hasa nyinyi miti mibichi.
mbichi. Yeye ni kavu lakini sisi ni mbichi.
Yeye ni mbichi, sisi ni kavu.
Ni kavu.
Itakuwa kukoleza kukoleza.
Sisi ni nchi kavu.
Sasa na we unaona kwenye unapita katika barabarani, watu wanakusifu we, watu wanakusifu, watu wanakusifu. Popote kwenye unaenda watu wanakusifu. Nakwambia ndugu msikilizaji, kimbia haraka.
Jua hapa hayuko.
Ujue kama ule Yesu mwenyewe unatabiria kwa wale watu haiko Yesu Kristo aliyekuwa na maji ya uzima.
Ndiyo.
Umetangaza mahakili zako, ni akili zako, ni kiu zako zenyewe unazo.
Ndiyo.
Tamaa za fedha ndio zinakuchukua, tamaa za kuwa na cheo ndio inakusukuma.
Ndiyo.
Ile kiu unayo ni ya kuwa na cheo katika dunia. Ujue ukikuwa na cheo hapa duniani, mbinguni hauko.
Ndiyo. Hayuko.
Ile njia yenyewe nakamata. Ndio kwa maana tunakuita ndugu msikilizaji, neno tunayozungumzia, tunazungumzia kwa wale walioamini na wale wenyewe hawajaamini.
Ndiyo.
Wale wenyewe wanajisifu, wanasema sisi tuna Mungu, sisi tuna Mungu, sisi tuna Mungu. Wale wanaojifanya kama sisi ni watumishi ya Mungu, tunazungumza hii neno, nazungumza kwao. Na ndio kwa maana muda Mungu anakupatia, anakuacha ili utengeneze mbele ya wakati.
Ndiyo.
Tengeneza.
Angari anapatikana kwa Isaya 5:5 mstari wa 6.
Tengeneza. Yeye anasema tumtafute Bwana kabla chingana aonekana, tumulilie angali karibu.
Kama jingara anaonekana. Ndiyo.
Mtu mubaya aache njia zake, arudi kwa Bwana. Utubu, uache dhambi zako, uje kwa Yesu Kristo ili upate kuwa na kunywe, upate maji ya uzima,
Ndiyo. Tuendeshe 13.
upate maji ya uzima wa milele.
Ndiyo.
Unasikia mwanamke endelea tusikie.
Tuendeshe 13. Mutii kila amri ya watu kwa ajili ya Bwana, kama ni mfalme, kama ni mwenye mkubwa sana.
Ti amri za watu. Mtu akikuja anakulilia, anakulilia, msaidie kwa ajili ya Bwana, haiko kwa ajili yako.
Ndiyo.
Na wakati unaposaidia mtu usipande sauti, usiseme, usiende msengenye, usiseme mimi nimesaidia, umejisaidia pale ni cheo chako.
Anasemanga ya ukipatia na ya kulia ya kisote sifanye nini?
Nisijue.
Isijue.
Na ndio kwa maana nakwambia ndugu msikilizaji, ukienda kusema mtu anakwambia, mtu anakuja kwako anakulilia, msikilize. Kama chochote unacho msaidie kikadiri unavyoweza. Kama hauna kitu msaidie, na kama anatamani kumsaidia na neno, msaidie na neno.
Ndiyo.
Msaidie neno, naweza mshauria, naweza mshauria.
Yenye naweza kumjenga na kumtoa kwa katika mahali alikuwa amezama.
Mtu leo ya kumuongoza mimi, kama anaweza kuwa mwanamke anakuja kwako na kutakia na kwambia mimi pastor, mimi niko na shida, wala mtu fulani Mkristo, basi ninakuomba nisaidie na neno hili na hili na hili, nyumbani yangu mume wangu iko hivi na hivi na hivi, wala mke wangu iko na hivi na hivi. Pali pa kumpatia neno unaenda mtabiri unamwambia Mungu ananionyesha yule haiko mume wako, Mungu ananionyesha yule haiko mke wako.
Usiende mbali. Tuko hapa, mimi ni mke wenu, mimi nimekuja kwako, wewe ni pasteri. Pasteri, nyumbani kwangu Bwana anachelewa kurudi, ya chakula hatuachi, watoto sijawalipia shule, wengine wamekiti. Sasa nitafanya aje? Na nikienda nikizungumzia madha nyumbani nao wako hivyo vile vile, wana pesa, sina msaidizi, na nitafanya aje? Wewe sasa ndio pasteri na kuzungumzia shida zangu.
Anakwambia sasa
Ukiwa wewe unaweza kunisaidia aje? Hata sasa ndio nakulilia.
Mungu ananiambia,
Na ya nyumba wanatudai na sijalipa.
Mungu ananionyesha ile pepo ya umaskini.
Ndio. Ndio.
Wewe tuingie mkipindi ufunge, tuombe, uingie mkipindi cha siku 3.
Ufunge. Tuende kwa
Mungu ananionyesha kifunga kipindi cha siku 3
ndio. Ndio.
utaweza Ile itaisha, Mungu ataiondolea.
Yote taisha. Haya.
Hakwambie pahali ule mtu anakuja, yana tamani iko na shida ya kapesa kakulipa nyumba. Hasa unampeleka katika kipindi cha siku 3 atapata ile fedha.
Ndiyo. Sasa nimeenda saa hii nimefunga. Pasteri nimerudi. Pasteri. Nimefunga siku 3 sasa vimeendelea kuharibika. Tena landlord ananiambia nitoke. Nitafanyaje? Hapo tena unisaidie tena.
Sasa ninaona ile maombi yako, ile maombi umeomba vibaya.
Mmeomba vibaya.
Umeomba vibaya. Tafutia mimi kama mitwaro pale mbili, ukuje sasa tuombe mimi na wewe.
Tuzidi kuomba.
Mimi ndaenda kumulima. Mungu ananionyesha ni shida yako nipeleke kumulima.
Nani? Nipeleke kumlimani ndio itaisha.
Ndio Mungu atanini.
Sasa pasteri, nimekuambia hata na chakula nyumbani hatuna. Na nimekuambia hatuna chakula ya nyumba hayuko. Sasa mitwaro miwili mimi nitatafuta wapi? Na nitafanyaje? Na nataka usaidizi saa hii, msaada kwako.
Sasa unafikiri mimi sasa unataka shida yako mimi niende kumulima ndaenda na nini? Mimi nataka peleka shida yako kumulima. Hasa peleka shida yako kumulima, sina nini pesa yako nipeleke kumulima. Hasa tafute mahali kwa utajikopesha, sababu Mungu ananionyesha shida yako ni ya kwenda kumulima, shida ya matatizo yako ni ya kwenda kumulima. Unajikopesha tena.
Sasa mimi kama mwanamke hivyo hapo chenye naweza kufanya najua ni nini? Niko na mwanaume alikuwa ananizungumzia, ananitaka na pasteri anasema nataka pesa. Wacha niende siku ya leo nikutane na yeye, akinipatiako kama mitwaro miwili kama mitwaro 3, nioniletee nani pasteri, juu sina mali wa kutoa. Na nataka nyumba yangu shida yenye napitia ifanye nini? Iishi.
Sasa mtu kama yule ukisema maneno kama ile, akikuja na shida yako, ndio Biblia inasema akikuja kwako, akikwambia maarifa yake, shida yake, tatue.
Ndio. Mtii kila amri ya watu. Ndio.
Mujibie kama vile neno inayoagiza. Unamwambia dada, je, naweza kusaidia wakati hii sina fedha na dhahabu sina, lakini nakusaidia na hii neno.
Ndio.
Nakwambia enda tafutisha kazi.
Ndio.
Ama kabla hujaenda tafutisha kazi, wamekupatia siku 3. We amka asubuhi uende kwa landlord.
Ndio. Ndio.
Shaenda kwa landlord, baadaye umpige magoti mbele ya landlord. Umulilie, umwambie nihurumie, nihurumie Bwana wangu, sababu kweli kabisa yako nimemaliza nako siku, lakini nakuomba unisaidie sana, nihurumie, unipe kama siku ngapi niende nitafutishe nione kama namna.
Ndio. Nihurumie. Ndio. Ndio. Kama nitafanya nini?
Nasikia ile ndio shauri nakupatia. Landlord akikupatia tena siku kama 10, na nakwambia sasa enda kwa town, popote kwenye unaenda tafutisha kazi.
Ndio.
Kazi yoyote yenye utapata Mungu uifanye. Kipata kale kapesa kenye umepata kokote, kimbia ita landlord.
Ndio. Mwanzo.
Kabla na hiyo siku haijafika, umwite uende kwake umtafute, sababu wewe ndio na shida.
Umpatieko nusu. Ndio.
Piga magoti kwake, fika piga magoti kwake, mwambie ni habari ya kushinda bwana wangu. Ninakuomba basi kwa pesa yako nimepata kanusu, nakuomba nihurumie, niko natafutisha kingine tu kataonekana.
Nitafute ingine ndio.
Unasikia?
Niko nachangia pale.
Nimekupatia neno lenye linaweza kusaidia. Unajishusha mbele ya landlord.
Ndio.
Wakati unajishusha, unamuita Bwana, atajisikia yeye atavimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema, unaona sababu watu wanatafuta vyeo
Unafanya ile nini sungura
na sungura na kunguru.
na kunguru. Sasa sungura anaanza kusifu kunguru, kunguru anasema sisi mimi ndio ni.
Tunasema tunaingia katika kitendo, nasema tuwaheshimu wakubwa wanaotutawala.
Nawe pasteri mwenye umekomara kwa neno, umemaliza miaka kadhaa. Mwanamke amekuja kwako akikwambia wamemaliza siku 3 hata na chakula hana, hata na watoto hana. Kama ni pesa iko kwa nyumba yako, kama ni machakula umeweka pahali, wewe umekula kutoka asubuhi na unamuitisha pesa. Tii jina la Yesu Kristo.
Sikia hivi.
Msaidie kwa hata kama ni kilo 3 za unga, mwambie hii endo pikie watoto. Mpatie kwa hata kama ni maragwi, mwambie niko kwa 5,000 kwa mfuko. Watoto utawasaidiaje? Kwanza ende wapikie, ukishamaliza kuwapikia tuendelee tukifanya nini? Mpatie maombi, mpatie ushauri, aende nyumbani atengenezee watoto. Ajue amekutana na mtumishi wa Mungu, sio mnyanyasi.
Sikia hivi. Anaweza kuja kwangu na mimi sina.
Kama hauna sasa, we mupatie ile mawazo mazuri inayofuatana na neno la Mungu.
Chochote chenye mpatie maombi na mawazo mazuri na maombi.
Kisha baadaye ukimwambia enda tafuta kazi, unamwombea, unamwambia ase enda, Mungu akupitie mbele kwa kazi yoyote kwenye utafika.
Ndio. Ndio.
Ukipata kazi na neno limetimilika.
Na Mungu ama omba na yeye mkifungua njia. Shaitani chenye alikuwa ameweka mbele zake, lakini umeomba ukiamini, Mungu atamtengenezea. Kama wewe ukuwa naye sema Mungu sina chochote chenye naweza kumsaidia, lakini wacha nifanye kwa jina lako nikitumia maombi yako.
Ndiyo sasa tena
Juu umeomba ukiamini, wacha kumuitisha pesa, wacha kumrudisha kwa giza, na Mungu anamtoa kwa giza anamleta kwako, umuonyeshe njia ya kwenda kwa nuru. Wewe unamrudisha kwa giza. Endo niletee pesa.
iko hivi, wanasema wewe unapana kenye unacho.
Wewe ni mfalme gani wewe? Ndio.
Yeye ule mwenyewe anakwambia ana kiu, achingali na kiu, hajamkutana Yesu Kristo,
Kiwi ile yenye meko ndani mwake, mbegu shetani yenye meweka ndani mwake imemea, imea poreni.
imeota. Ninasema ule mtu mwenyewe tumezungumzia kwa ajili ya mwanamke alikuwa na kiu.
Ndio, ndio.
Yesu akamwambia kuje ukanywe kwa maji, nikipatia maji ambayo nakupa hautarudi kufa kiu. Hasa tumezungumzia hii neno, nimezungumzia kwa ajili ya wenyewe hawajamjua, hawajaamini Yesu Kristo, na wale ambao wanasema na mimi nimekwisha kuamini Yesu Kristo. Hii neno yote watu wote inatugusa sisi wote. Kama hatujamwamini Yesu Kristo, inajua na wewe nakwambia, na wewe unaweza sema kusema kwa Yesu Kristo.
Utafanya. Lakini hujakutana na yeye.
Biblia inasema wewe ulikuwa na wewe ulikuwa taifa, lakini kwa ajili ya neema ya Mungu umekwisha kumtambua Kristo.
Na mapasteri mubadilike, mrudi kwa Mungu. Mari mumepotelea. Mungu afanyange hivyo. Wacha tuone hapa anasema nini 14. Au kama ni mali wali wanayotumwa naye ili walipishe kisasi watenda mabaya na kusifu watenda mema.
Anasema waliwali ni wakubwa, mawaliwali ni majeshi makubwa. Wale wajeshi wakubwa, hata ukitumwa, ukikuwa unatumwa kwa mtu, ule mtu enda muua, enda muondosha sababu amefanya makosa. Wewe kama unamwogopa Mungu, fika kule, kama ni kufa bakuue, kama usitende katendo kama kitendo kama kile ambayo alikutumanisha kwenda kutosha maisha ya mwanadamu. Unasikia? Ndio vile anakwambia Mungu. Yule aliyemkubali Yesu Kristo, yule aliyetoka kiu ya tamaa mbaya.
Ndiyo, ya mwanamke ya tamaa, tamaa mbaya.
Basi wandugu wasikilizaji,
Lakini wakikutuma kama we tamaa bado yuko mundani mwako, utafanya kama vile amefanya nini, amekutuma. Juu wewe na hujafanya nini?
wandugu wasikilizaji, tunaenda kufika kumwisho ya kipindi chetu, sababu Mungu ametuambia amba maneno ambayo tulikuwa tunaendelea leo katika mangajioni ya leo, tulikuwa tunashimama katika kiu, kwa ajili ya kiu ambayo watu tunayo, kiu ya kukosa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiu ilikuwa na makiu mbalimbali ambayo tulikuwa nazo, lakini Yesu Kristo alipokutana na mwanamke Msamaria alimwambia mpatie akubali, amina, mpe maji ya uzima. Tumeona kwamba mstari wa 7, sura 7 mstari wa 37 tumeona kama Yesu ndiye chemchemu ya maji ya uzima.
37. Ndiyo.
Anaambia amini upate maji ile, sababu maji ile, ukipata maji ile inayotoka kwa Yesu hautarudi kufa kiu tena. Ile tamaa, matendo yako mabaya yenye nakupeleka katika matendo mabaya, tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume, tamaa ya kuiba, tamaa ya uwaji, tamaa ya ulozi, tamaa ya kuzurumu watu ya Mungu, tamaa yenye ulikuwa nayo kwa ajili ya madini yenye ulikuwa nayo, dini yako itaisha, kwa sababu umemkutana na Yesu Kristo, hautarudi kufa kiu. Ndio kwa maana tunawaita wote popote mlipo, tunawatangazia habari hii njema, tukiwatakia kumwamini Yesu Kristo, tukiwatakia muje mkunywe katika maji, mpate maji ya uzima, sababu muda chingali amekuachia muda kusudi wewe ukuje kwake ukunywe katika maji inayotoka katika chemu chemu ya uzima wa milele. Basi wandugu wapendwa, tunasema Tutembee katika imani, tumwamini Yesu Kristo ya kuwa yeye ndiye njia na uzima na ukweli. Hakuna anayefika kwa Baba bila kupita yake. Yote mwenye alikuwa na njia nyingine, sababu Biblia, ndani ya Biblia kunasema kuna njia ambayo yenyewe watu wanaangalia ni nzuri mbele yao, lakini mwisho yake inawapeleka katika mauti.
Ndio.
Njia ni mingi. Njia unaangalia njia ni nzuri sana mbele yako, inakupendeza sana, kumbe ni njia inakupeleka kukuangamiza.
Nyembamba na
Ile njia yenyewe ulikuwa unaangalia njia ni mbalimbali, unajua njia gani yenyewe unakamata, unajua njia gani yenyewe unapitia ndani, unajua njia gani, matendo gani yenyewe unafanya, ujue kama umekamata njia ya mubaya, umekamata njia nyembamba, umekamata njia kubwa, lakini njia ni Yesu Kristo.
ndio. Njia pana.
Ndio tunawaambia popote mulipo, wenyewe unasikia neno la Mungu, nasema mimi nataka kunywa katika maji hii ya uzima. Sema hivi, rudia katika maneno hii, kirishi watu.
Wakati tunatia majina, unaweka majina. Ai Bwana Yesu, mimi Mercy Namara nimeokoka, nimeokoka kabisa.
Bwana Yesu, mimi Sibomana Vincent, nimeokoka, nimeokoka kabisa.
Kristo Yesu, nionee huruma.
Kristo Yesu, nionee huruma, fute majina yangu itoshe kwenye kitabu cha wafu, uiandike katika kitabu cha uzima.
Futa majina yangu kwa kitabu cha wafu, jiandike kitabu cha uzima. Nakataa agano zote katika boma yetu,
Ninamkataa agano zote inayotoka katika nyumba yetu,
katika kwa kizazi cha mamangu,
katika kizazi cha mamangu,
katika kizazi cha babangu,
katika kizazi cha baba yangu, zote nakataa.
yote nakataa. Mipango yote ya shaitani
Ninakataa matendo yote ya shetani, yote naikataa,
yote nakataa. Njia zake zote zote nazikataa.
na njia zake zote nazikataa.
Nimeamini Yesu Kristu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Nimeamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Niamini hivyo hivyo.
Amen. Asante.
Amen. Mungu mwenye uliyekufa na kufufuka, tunakushukuru kwa jioni ya siku ya leo ya kutufanyisha kazi yako, hata kama na sisi tuseme ndani mwetu wenye wanafunza tumekuwa tuko na mara tumepotelea, tuko na tamaa, tuko na kiu tofauti tofauti, kama vile ulikuwa unatufunza Roho Mtakatifu. Mungu tunasema ni asante kwa wenye wameokoka kwa siku ya leo. Baba, tunawaonga mikononi mwako damu yako, mahali imewafuruta Baba, usikubali kurudi huko. Wenye wametoka kwa giza wakikuja kwa nuru, Baba washikilie na waendeshe, waangazie mwangaza ya uzima wa milele na milele. Tunasema ni asante kwa na wenye tulikuwa tumeokoka, wengine walikuwa wanasikiza ameokoka lakini amebaki na tamaa fulani, lakini siku ya leo Baba nasema ni asante juu naye amejijua ndi ndani mwaka ameokoka, lakini alikuwa amebaki mahali. Mungu naye mahali alikuwa amebaki, Baba umeshamuondoa. Yote tunasema ni asante. Nasema ni asante ya kukuja masekati wetu, ukatumika kipindi yako, ukasomesa watu, ukahubiri, ukaakilisha watu, ukawafunza venye sisi hata tukuwa tunajua, ukatukumbusha nti wewe ndiyo njia na uzima na ukweli. Tunasema ni asante kwa jioni ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunashukuru hivyo, ndiyo wewe nguvu, mwenye uwezo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Baba wetu Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile juu mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuopoe katika maovu, kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu na utajiri vyote ni vyako, ukiwa Mungu milele na milele.
chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu tunasamehe wenye walitukosea, usituache kuwa na ushawishi, uwezo, vyako ukiwa na milele.
Amen. Asante nyinyi wote, tunawatakia tukisema shalom shalom. Dada unayo Kenya, tunakutakia tunasema shalom shalom. Mungu akulinde dada Diana, zidi ongeza hayo hii taifa la Mungu, ongeza hayo neno la Mungu popote ulipo, ipatie wengine, iweka katika magrupe huku na huku, sababu Mungu ile kazi unafanya kazi mzuri. Ubarikiwe sana.